Zinakuja, asema Bwana, nitakazoleta njaa katika dunia, si njaa ya chakula wala kiu ya maji, bali kutosikia maneno yangu. Siku zinakuja, asema Bwana, nitakazoleta njaa katika dunia, si njaa ya chakula wala kiu ya maji, bali kutosikia maneno yangu.
Watu watatangatanga wakilitafuta neno, watakwenda huku na kule, hawataliona. Watapanda milimani, hawataliona. Watashuka mabondeni, hawataliona. Watakwenda makanisani, hawataliona. Watakwenda kila pahali, hawataliona. Watu watatangatanga wakilitafuta neno, watakwenda huku na kule, hawataliona. Watapanda milimani, hawataliona. Watashuka mabondeni, hawataliona. Watakwenda makanisani, hawataliona. Watakwenda kila pahali, hawataliona.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watakimbia, watazimia kwa kiu. Yesu atakuwa amenyakua kanisa lake, na utukufu wake hautakuwepo. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watakimbia, watazimia kwa kiu. Yesu atakuwa amenyakua kanisa lake, na utukufu wake hautakuwepo.
Watu watatangatanga wakilitafuta neno, watakwenda huku na kule, hawataliona. Watapanda milimani, hawataliona. Watashuka mabondeni, hawataliona. Watakwenda makanisani, hawataliona. Watakwenda kila pahali, hawataliona. Watu watatangatanga wakilitafuta neno, watakwenda huku na kule, hawataliona. Watapanda milimani, hawataliona. Watashuka mabondeni, hawataliona. Watakwenda makanisani, hawataliona. Watakwenda kila pahali, hawataliona.
Ndugu yangu mpendwa, unasikia ujumbe huu, siku tulizokuwa nazo ni siku za hatari. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za hatari. Mambo mengi ya kutisha kwenye dunia, magonjwa, matetemeko, vita. Haya ni mambo ambayo Yesu alitabiri ya kwamba nyakati za mwisho kutatokea matukio kama haya. Nataka nikwambie, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Wakati wowote Yesu anaweza akaja kulichukua kanisa. Wewe ambaye bado hujamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amua leo umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukifa utakuwa wapi? Sikia nikwambie ya kwamba wakati ndio huu sasa, hujachelewa, njoo kwa Yesu ili kwamba Yesu akuokoe, maana itakuwa ni kufumba na kufumbua Yesu mawinguni. Wewe naye uliokoka, kaa na Yesu vizuri, maana nyakati hizi ni nyakati za hatari. Usikae kimazoea kanisani, usiwe na wokovu wa mazoea. Kaa vizuri na Yesu ili kwamba maisha yako yawe salama, ili Yesu akija na wewe pia uende mbinguni.
Haleluya.
Simama